Amani itokayo kwa Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe katika siku ya leo. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na hivi nakukaribisha tena katika siku ya leo tuweze kujadili machache ambayo yatazidi kutubariki na kuendelea kutujenga katika safari hii ya mbinguni. Bila shaka ni fursa pekee ya kuungana na wenzetu ambao Rais ametangaza siku 3 za kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupunguza spidi ya kuenea kwa ugonjwa huu wa korona. Hakika ni hatua ya ajabu ambayo Mungu ametuvusha na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Lakini nina neno kubwa la kuongea juu ya rais huyu ambaye amezidi kuwa tumaini katika Wanatanzania, amezidi kuwa tumaini kwa kila mwananchi kwa kuwa amezidi kututia moyo. Lakini cha ajabu kinachoshangaza, rais huyu amekuwa akitumia jina la Mungu kwa kila mahali. Kila analolisema anakiri wazi ya kwamba haliwezi kufanikiwa bila mkono wa Mungu. Nimejaribu kumfuatilia hotuba zake kadhaa. Wakati fulani nilibahatika kumuona Lushoto akija kwa kampeni, alipiga kampeni zake, akatoa sera zake nzuri, lakini mwisho akamalizia kwamba bila mkono wa Mungu haya yote hayawezi kufanyika, lakini tunaamini Mungu akiwepo yanaweza kufanyika. Lakini hotuba zake nyingi zilizofuata amekuwa akimuhusisha Mungu kwa nafasi kubwa sana, ambayo bila shaka imeendelea kututia moyo sana wananchi, na hivyo nina kila sababu ya kusema Mungu ambariki sana. Lakini katika ugonjwa huu pia tangu umeanza amekuwa mchango mkubwa wa kututia moyo, tena kwa ujasiri, pengine hata kwa kutumia maandiko matakatifu kutufariji ya kwamba ugonjwa huu ni wa kawaida na Mungu anaweza kutuvusha. Yeye anayotuvusha katika magumu, hata katika ugonjwa anaweza kutuvusha, na hivyo akatutia ujasiri ambao nasi, mimi binafsi umenitia kiburi cha kutoogopa korona, ila nikizingatia kanuni, lakini nikiamini Mungu anaweza kutenda maajabu. Wote tutakubaliana. Kuna fungu moja nitamnukuu kama alivyosema, ambalo alilitoa katika kitabu cha Biblia hii takatifu, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 na mstari wa 14. Kama umesikiza hotuba zake na kuzifuatilia kwa karibu, utaungana nami mkono kwamba hii kauli kuna wakati alisema na akatumia fungu hili kuwafariji wananchi na kukiri kwamba Mungu ndiye yeye anaweza kutupigania kwa kila hatua ya maisha. Anasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuiacha njia zao mbaya. Sikiza anayosema, nitasikia toka mbinguni nami nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha mbele zangu, anasema, na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni nami nitasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kauli hii rais alisema, inaonekana wazi kwamba alilisema fungu hili kutoka moyoni na akiamini kile kitu alichokuwa akikisema. Niliposikia kauli hii kwa mara ya kwanza, ilifanya moyo wangu kusisimka na kuwa na tumaini la ajabu, na kwamba ikiwa baba huyu wa nchi anatutia moyo, unajua inatia moyo kiasi gani baba wa familia, hata watoto wanapata tumaini ikiwa baba wa familia, aidha kuna jambo gumu ambalo linakabili familia, lakini baba anasimama imara kuwatia moyo wanafamilia, kuwatia moyo watoto ya kwamba jambo hili sio kubwa na wala halipaswi kututisha, kwa kuwa Mungu yuko pamoja nasi. Ninaweza kusema Rais Magufuli amesimama imara katika ubaba wake wa taifa hili na kututia moyo. Akanukuu maneno ya Mungu mwenyewe aliyoyasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, mimi na kuacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni Nami nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunaweza tukachukulia fungu hili kwa mtazamo wa kawaida sana, lakini una mantiki kubwa ambayo tusipokuwa makini kuichunguza vizuri, tunaweza tukalielewa juu juu, tusielewe kile Mungu alichokuwa anakimaanisha. Nitaanza na fungu hili, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Unajua kuna wakati inafikia tunamuomba Mungu na inafikia hatua tunadhani ya kwamba kile tunachokiomba Mungu hasikii. Lakini hivi ushawahi kujiuliza ni nini unachokosea katika kuomba mpaka Mungu asijibu maombi yako? Fungu hili linaweza kutupa mwanga kwa sehemu ndogo ya kile ambacho huwa tunakosea wakati wa kuomba. Fungu linasema, linaorodhesha mambo matano muhimu ambayo yanahitajika katika maombi, ambayo haya tunapoyazingatia, sina hakika kwamba Mungu anaweza kunyamaza katika yale maombi tunayoyaomba. Sina hakika hiyo. Ni lazima atajibu wakati huo huo, maana ameahidi kwamba saa hiyo hiyo nitasikia toka mbinguni, nami nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Jambo la kwanza anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Jambo la kwanza, lazima ujiulize na uhakikishe kwamba wewe mwenyewe unaitwa kwa jina la Mungu. Unakiri kwamba umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Hukuumbwa kutokana na manyani au na masokwe, ila wewe ni mfano wa Mungu na alikufinyanga, na hivyo wewe uko chini ya milki ya Mungu, na hivyo mtu anapokuita wewe, lakini watu wanakuita kwa kuwa wanajua unaitwa kwa jina la Mungu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba unaitwa kwa jina la Mungu wakati wote, unawakilisha tabia ya Mungu katika maisha yako. Akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Sikiliza jambo la pili. Jambo la kwanza ni kuitwa kwa jina la Mungu, kuwakilisha tabia njema na uhalisia ya Mungu katika maisha yako. Jambo la pili akasema, ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu watajinyenyekesha. Jambo la pili ni kujinyenyekesha mbele za Mungu. Nakumbuka wakati fulani ili gonjwa lilipoanza kupamba moto katika taifa la Italy, likaua watu wengi sana, familia zikapoteza watu wao. Nakumbuka kwamba Papa alitangaza ya kwamba wakati huu ni kila mmoja kuomba kwa Mungu wake ana kwa ana, maana ndiko kunakotoka uzima pekee na uzima ambao unaweza kutuondolea janga hili. Akawajengea watu ile hali ya kujinyenyekesha mbele ya Mungu kwamba hakuna msaada mwingine ila kwa Mungu pekee. Hii ni hali ambayo unapaswa kuwa nayo hata wewe wakati wa kuomba, na ni hali ambayo hata rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametujengea katika akili zetu ya kwamba hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka chini ya anga hili isipokuwa mkono wa Bwana ukiwa umetangulia mbele. Kujinyenyekesha. Lakini jambo la tatu ni kuomba. Ukishajinyenyekesha, ni kwa namna gani unachukua muda wako kuomba? Kuna mtu mmoja nilimpenda sana, nilikuta quotation yake amesema kwamba watu muhimu katika ulimwengu huu wa leo ni wanaume na wanawake wa maombi. Nisikilize vizuri. Alisema watu muhimu katika ulimwengu wa leo ni wanaume na wanawake wa maombi. Is the men and women of prayer. Si wale ambao huzungumzia kuhusu maombi. Akasema is not those who talk about prayer. Si wale wanaozungumzia kuhusu maombi, wala si wale wanaosema wanaamini kupitia maombi. Si wale wanaozungumzia kwamba Bwana, mimi naamini maombi na nakwambia maombi yanaweza kubadili maisha ya kila mtu. Lakini sentence ya mwisho akasema is those who take their time to pray, ni wale wanaochukua muda wao kuomba. Kwa hiyo kuomba ndio jambo pekee la tatu ambalo linaweza kukufanya kujibiwa maombi yako. La kwanza ni kuitwa kwa jina la Mungu, la pili kujinyenyekesha, lakini la tatu kuomba tena bila kukoma, lakini kwa imani. Sikiza jambo la nne. Jambo la nne ni kutafuta uso wa Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya nia zenu, mkapate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo hai, matakatifu, ya kumpendeza na ukamilifu. Lazima ujue jambo ambalo Mungu anahitaji kulifanya. Utafute uso wa Bwana kwa kusoma maandiko matakatifu, kujua huyu Mungu anataka tufanye nini katika ulimwengu huu. Ndilo fungu ambalo rais wetu alilisema. Nataka ulione kwa mtazamo wa ndani wa kina jinsi fungu hili lilivyo na uzito. Lakini jambo la mwisho, kuacha njia mbaya. Je, baada ya kumjua Mungu umechukua hatua gani? Kuna wakati unaweza ukapiga magoti ukaomba, tunaweza tukakubaliana, lakini wakati wa kuomba ukadhani kwamba ni kweli upo katika roho, lakini wakati huo huo kuna kitu kinakusuta moyoni kwamba jambo hili mbona limekuwa kama sehemu ya maisha yangu. Lakini basi unaomba, unaomba, huchukui muda kuombea ile dhambi ambayo inachukua sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo akasema na kuacha njia zao mbaya. Ikiwa mtaitwa kwa jina langu, ikiwa mtajinyenyekesha, ikiwa mtaomba, ikiwa mtaacha njia zenu mbaya, hapa Mungu ameahidi kwamba nitasikia toka mbinguni. Rais huyu ametujenga katika fungu hili, lakini ngoja nikupe siri. Kama wewe ulikuwa katika hali ya mtazamo wa kawaida wa janga hili na kutiwa moyo na mafungu haya ambayo rais aliendelea kuyasema na kututia moyo maeneo tofauti, ninaamini wapo watu ambao wamemfahamu Mungu kwa kiwango cha juu kupitia rais wetu, lakini kupitia hata kwa ugonjwa huu. Kwa hiyo mambo haya matano yanaweza kutufanya maombi yetu yakajibiwa kwa haraka. Lakini amesema kwamba, rais alisema kwamba Mungu amesaidia angalau spidi ya maambukizi ya ugonjwa huu yamepungua. Nisikilize vizuri. Gonjwa hili halikuisha, ila spidi imepungua. Lakini rais huyu, kilichonishangaza zaidi, anatangaza siku 3 za kumshukuru Mungu. Ni wakati gani ambapo umeomba ombi lako halijajibiwa au huenda limejibiwa kidogo, ukachukua fursa ya kumshukuru Mungu kwa kiwango cha juu? Hii ni tafakari ya pekee ambayo nimenishangaza katika akili zangu. Maana unaposoma katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6, Wafilipi 4 mstari wa 6, nitakusomea kama ilivyoandikwa. Anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Unachukua nafasi gani ya kumshukuru Mungu hata kama ombi lako halijajibiwa? Hizi ni hatua za pekee ambazo zinaweza kutufanya tunapopiga magoti Mungu asikie kwa haraka. Na kwa namna ambavyo Mungu ametupigania katika janga hili, kwa hatua hii ambayo rais ameamua kuchukua ya kutuelekeza moja kwa moja kumshukuru Mungu angalau hata kwa hatua hii ambayo ametupatia ya kutuvusha angalau katika hili gonjwa, ninaamini Mungu bado hatakaa kimya na atapigana badala yetu katika ugonjwa huu. Sikiliza, hakika huyu ni baba wa taifa, lakini ni baba mfano wa kuigwa ambayo ameendelea kututia matumaini, ameendelea na hasa fungu hili ndilo lililonigusa sana katika moyo wangu, ya kwamba mambo haya matano ikiwa tutayazingatia, Mungu atajibu kwa haraka. Ninaamini wapo waliozingatia, akiwepo yeye mwenyewe rais, na huenda ipo jamii ya watu walichukua muda wao kuomba Sasa nikupe siri hii moja. Kubali kuitwa kwa jina la Mungu. Jambo la pili, jinyenyekeshe. Jambo la tatu, omba. Jambo la nne, chukua muda wako katika kufikiria ni mambo gani ambayo yanakutoa nje ya uwepo wa Mungu na kuacha mambo hayo. Lakini jambo la tano, kushukuru. Hakika Mungu hatanyamaza kwa jambo lolote linalopaswa kuliomba. Lakini hata sasa tunapochukua hatua hii ya kuomba na kuzingatia mambo haya matano, Mungu hatanyamaza, ataendelea kutupigania dhidi ya ugonjwa huu. Lakini mambo haya pia yanaweza kukusaidia hata katika mambo yako magumu ambayo unakutana nayo. Zingatia mambo haya. Acha njia mbaya, jinyenyekeshe kwamba hakuna lolote linaloweza kutendeka bila mkono wa Mungu. Lakini omba bila kukoma, lakini kwa imani. Lakini naendelea kukumbusha kutiana moyo, tuige mfano wa rais ambao anazidi kututia moyo, tuzidi nasi kutia moyo, maana ni janga la kupita lisitutie hofu na kutoa umakini wetu katika kumtafakari Mungu. Mungu atusaidie sana, Mungu atufariji na Mungu atutie nguvu. Mungu ambariki sana rais huyu na endelee kumtumia kwa mengi na mengi ya kuzidi kutufahamisha nini ambalo tunapaswa kulifanya. Lakini kikubwa ninachozidi kukumbusha, zingatia kanuni za ugonjwa huu. Tumeambiwa haukupita, bali Mungu ametupigania kwa hatua fulani. Endelea kuzingatia kanuni. Mtu mmoja akasema kwamba hatutaweza peke yetu bila msaada wa Mungu. Kwa hiyo hata tuchukue kanuni vipi, wala hatutaweza. Sikia nikwambie, nashukuru kwa kuwa Pastor Mbaga wakati fulani akaliweka wazi. Mungu ana wajibu wake, lakini na wewe una wajibu wake. Lakini nashukuru kwamba katika kitabu cha Warumi 13 amedhihirisha wazi kwamba ni lazima kuheshimu mamlaka iliyowekwa hapa ulimwenguni, maana hakuna mamlaka iliyo hapa duniani isiyoamriwa na Mungu, na ile iliyopo Mungu ndiye amekubali iwepo. Kwa hiyo anayemwasi mwenye mamlaka anapingana na agizo la Mungu, hivyo itampasa hukumu. Kwa hiyo tumia barakoa isije ikakupasa hukumu. Hii ni amri ya rais, lakini ni ushauri hata wataalam. Lakini ushauri huo, kumbuka kwamba fikra hizi zote zimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa mpinzani wa hili, unapingana na Mungu. Mungu atusaidie sana katika hili. Mungu atutie moyo, tuzingatie kanuni ili tupite salama na tuendelee kuishi maisha haya ya duniani, lakini mwisho wa siku tuweze kupata bahati ya kurithi ufalme wa Mungu. Mungu atubariki sana. Lakini kwa kuwa hizi siku ni za kumshukuru Mungu, ninapenda kukualika tufumbe macho katika siku ya leo, tumshukuru Mungu kwa hatua hii ya pekee ambayo ameendelea kutupigania, lakini tumuombe azidi kusimama badala yetu, na Mungu atatubariki sana. Mungu wetu na Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa kuwa umwema na fadhili zako ni za milele. Tunashukuru kwa mambo makubwa na ya ajabu ambayo umeendelea kututendea katika maisha yetu, hata dhidi ya ugonjwa huu ambao umezidi kutikisa ulimwengu, lakini kutokana na kwamba rais wetu ametutia moyo, nasi tumefahamu yale ambayo unatamani tuyafanye kupitia hata watumishi wako, nasi akatangaza siku za kuomba, nasi tukaomba na bado tunaendelea kuomba. Hakika umesikia toka mbinguni na hatimaye kwa imani umeanza kujibu. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya fikra za upeo mkubwa ambao umeendelea kumpatia kiongozi huyu, kwa kuwa ametutangazia kushukuru kama ilivyo agizo lako. Tusijisumbue kwa mambo mengine ila kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ni wakati fulani ambapo tumesahau kushukuru kwa mambo ambayo umeendelea kutupatia, pengine tunaona kwamba bado hajakamilika utendaji wake, tumejisahau. Lakini katikati ya janga hili amri imetoka na ushauri ya kwamba tuingie katika maombi tukushukuru. Hakika Baba ushukuriwe milele na milele. Lakini Baba, endelea kuwa pamoja nasi, mbariki rais huyu, endelea kumpigania, endelea kusimama badala yake katika utawala huu, watu wamuone Mungu kupitia yeye, kwa sababu mamlaka umeweka Kwa ni makusudi yako na ukaagiza tuitii. Endelea kutenda kazi katika serikali hii ili watu wote wakazidi kufahamu, lakini endelea kutenda kazi kwa viongozi wetu wa dini, watu wazidi kukufahamu kupitia wao, lakini tufahamishe hata neno lako katika Biblia hii. Lakini zaidi ya yote, wote tutie moyo kwamba ugonjwa huu utapita, ni wa kupita, na hivyo tuwe na tumaini, tuondoe hofu. Lakini kikubwa, hata kama tutaishi na katika ugonjwa huu utaisha, maisha ya amani tu yataendelea kuwepo katika nchi hii, lakini asitufanye tusahau maisha ya milele ya pale ulipotuandalia makao ya waliokombolewa. Amani yako nayo pamoja nasi, amani yako iwe pamoja na nchi nzima, amani yako iwe pamoja na Afrika, amani yako iwe pamoja na ulimwengu wote kwa ujumla. Amani yako isisahau kuwa pamoja na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wote tubariki, tukutanishe katika makao yaliyokombolewa. Bariki mtazamaji huyu anaendelea kutufuatilia, endelea kumtendea muujiza wa ajabu katika maisha yake. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki sana. Tukutane katika hubiri lingine. Ukiwa uko nyumbani, ukiwa njiani, ukiwa umelala, endelea kumshukuru Mungu kama ilivyo agizo la rais siku hizi tatu. Shukuru Mungu kwa muujiza ambao anaendelea kututendea na tunaamini atazidi kututendea. Bwana tubariki. Wewe ambaye hujasubscribe, subscribe sasa ili Mungu azidi kutufunulia siri kupitia chaneli hii, lakini tuombe bila kukoma, maana hakuna lisilowezekana kwa yeye atutie nguvu. Nyuma ya kamera ni Fadhili Elihudi Mzava, mimi naitwa Othniel Alphonse Ngwatu, ama Mungu akipenda siku za mbeleni, mchungaji mtarajiwa. Mungu akubariki, uwe na siku njema.